Alikuwa ndo anaelekea kumalizia form4, kwa hiyo nilimfundisha, kwa namfahamu muda mrefu sana.
Kwa leo mwalimu kasimamia mwanafunzi wake.
Of course ndio hivyo.
Mungu akutangulie, Mungu akutangulie, Mungu akutangulie.
Malkia wangu, nakupenda sana mama, mke wa familia, nakupenda sana mama. Malkia wangu, nakupenda sana mama, mke wangu wa ndoa, nakupenda sana mama. Mungu atujalie tupate na watoto waizunguke meza. Mungu atujalie tupate na watoto waizunguke.
Bana mtazamaji wa Jina TV, leo ni siku nzuri sana, siku ambayo tumeweza kufika tena hapa Kasangezi, siku ambayo tuko na Mr. Deliverance ambaye leo anamuoa Delaya. Na siku ya leo ni siku nzuri sana, na leo niko naye hapa, nimewahi kweli alfajiri kama ilivyo ada Wajina TV, tunafika kwa wakati. Nimeona nifike na niweze kukuletea hii hapa.
Upande wangu naweza nikasema ni neema ya Mungu. Kwenye maisha yangu nilitegemea na nikapanga hivyo, na namshukuru Mungu kwa hatua hii ambayo nimeifikia.
Double D ni siku ya leo ambayo tunategemea kuwa na ndoa ya Double D.
Kitu cha kwanza nilichokiona, nilimuona ni mwanamke ni mzuri. Kuna mwanamke mrembo na mwanamke mzuri. Yeye nilimuona ni mwanamke mzuri.
Hongera kwanza kwa kuchaguliwa na kupata nafasi ya pekee hasa kuwa best wa Mr. Deliverance. What's your name?
My name is Esau Japhet Johari.
Wewe ni nani? Au ni rafiki, ni ndugu, ni nani hasa kwa bwana harusi leo?
Bwana harusi huyu ni rafiki, ni ndugu, lakini namfahamu kwa muda mrefu sana. Namfahamu kwa muda mrefu kwa sababu in short nimemfundisha, ni mwanafunzi wangu.
Good.
Miaka ya nyuma hapo wakati naanza kazi alikuwa ndo anaelekea kumalizia form4, kwa hiyo nilimfundisha, kwa namfahamu muda mrefu sana.
Kwa leo mwalimu kasimamia mwanafunzi wake.
Of course ndio hivyo.
Uliwahi kumpatia zawadi yoyote wakati wa uchumba wenu?
Niliwahi kumpatia zawadi nzuri tu.
Zawadi gani?
Zawadi ya waksi.
Kitenge cha wax.
Ya. Kwa upande wangu binafsi namshukuru Mungu, nimejaliwa kupata kazi na nafanya kazi kama mwalimu.
Okay.
Ni mwalimu ambaye nimeajiriwa na nafanya kazi kuitumikia serikali.
Shule gani?
Shule ya msingi Ururu.
Okay. Haya bwana. Mtazamaji wa Jina TV, huyu ndo Deliverance. Kama ilivyo ada, tarehe 17 ni saa 2 na dakika 47 tunazungumza hapa. Soon tunaweza tukaingia kanisani kwa ajili ya wedding. Sisi tutakuwa hapa mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo endelea kukaa hapo. Bibi harusi, habari yako? Unaitwa nani?
Wapenzi, tumekusanyika hapa machoni pa Mungu na mbele ya mkutano huu ili tuwaungamanishe mwanaume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu.
Delaya, pokea pete hii iwe ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako hata kifo kitakapotutenganisha. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Deliverance, pokea pete hii iwe ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako hata kifo kitakapotutenganisha. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Shika mikono yote.
Ufanikiwe huko uendako, kaishi salama huko uendako, ukafanikiwe huko uendako, kaishi salama. Umetimiza maandiko ya Mungu, umetimiza maandiko ya Mungu. Wewe ni malikia wa Mungu, yeah. Wewe ni malikia wa Mungu, ukawe mama bora katika nyumba yako, ukawe mama bora bora katika ndoa yako, ukafanikiwe mara elfu, ukafanikiwe mara elfu. Mungu akujalie watoto, oh, waizunguke meza yako, oh, waizunguke meza yako, oh, haya. Umetimiza maandiko ya Mungu, umetimiza maandiko ya Mungu.
Leo hii mnayaanza maisha mapya, maisha ya ndoa mkiwa wawili. Imeandikwa watawaacha wazazi wao na kuambatana na kuwa mwili mmoja. Mungu awasaidie katika safari yenu hii ya ndoa, mtembee naye. Changamoto na magumu mtakayoyapitia yasiwafanye mkamsahau Mungu. Mungu awasaidie katika safari yenu hii ya ndoa, mtembee naye. Changamoto na magumu mtakayoyapitia yasiwafanye mkamsahau Mungu.